How many of you guys exercise and mazoezi gani mnapenda kufanya? Personally, sipendi kukimbia. Like, why? Why sweat and run? Ugh, no. Okay? But for any home-based exercise, napenda sana kufanya mazoezi. Watu wengi wetu hatuna muda huo. Actually, there's a lot of stuff to get done to think about exercise. Lakini to you ambaye umewahi kujaribu hata siku moja kufanya mazoezi, aidha kukimbia, labda sit-ups, push-ups na vitu kama hivyo, which one was the hardest? Kuna ile ambayo inaitwa plank. Unakunja ngumi, unaweka on the floor, miguu on the floor, una hang hang pale juu. That is called plank, and to me that is the hardest one ever. In fact, to most of us. Ni muda gani unahisi unaweza ukasustain the plank bila kudondoka, okay? Hold that thought. Leo tunaenda kumwangalia mwanadada mrembo sana ambaye amevunja rekodi ya the longest plank ever held. The last record ilikuwa masaa, listen to me, masaa 3 na dakika 31. Excuse me, what? Mi dakika 2 tu zinanitoa jasho. Rekodi ilivunjwa na mwanadada mzuri sana Dana Glowacka, mwanamichezo mwenye miaka 48, very beautiful. She held on to the plank for 4 hours. 4 hours, masaa 4 and 20 minutes. Okay. So she holds the record for the longest plank ever sustained by a woman as 4 hours and 20 minutes. Mwanadada huyu aliwahi kutrain na George Hood kwa miaka 4. George Hood sasa ni the record holder for the longest plank by a man sasa, na bado anashikilia hiyo position in the Guinness World Book of Records. Women are killing it in the World Book of Records, so congratulations to Dana Glowacka. Do you exercise? Why do you? And if you don't, why don't you? Do you have the time? Ni muda gani unaweza ukasustain position kama hii? And 4 hours, man. Okay. So during this time, Dana burned 700 calories. Let's meet up next week to find out who became more amazing as he or she is featured in the Guinness Book of World Records. My name is Lisa Grace, and I will see you guys next week.